Lisifiwe. Ni wakati kama wewe ni mwombezi, ukatembelee wagonjwa hata kuwaombea. Jina la Bwana lisifiwe. Inapendeza sana, inapendeza sana kwa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Acha Mungu wa uzima atubariki sana na atuwezeshe kwa kila jambo. Jina la Bwana lisifiwe. Haya basi, kama kuna mwingine akaweze kusimama. Jina la Bwana, sije ukasema mama watoto wengi ameenda mbio. Jina la Bwana lisifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nzipora, nimeokoka na mpenda Yesu. Hii ni wiki ya pili nikiwa na nyinyi hapa. Wiki ijayo naenda kurudi nyumbani. Nakaa Msambweni. Kwa nimetembelea dadangu. Nimekuja nikiwa mgonjwa, nikaombewa hapa Jumapili. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ile shida nilikuwa nayo imeisha. Katika jina la Yesu imeisha. Nimehangaika mwaka mzima nikiwa mgonjwa, nikiwa mdhaifu, lakini nashukuru Mungu kwa yote amenitendea. Maana napitia makali sana. Katika mwaka huu nimeona Mungu. Barikiweni.
Asante sana, sifa na utukufu mrudie Mungu, na zidi kukupatia hiyo afueni. Jina la Bwana lisifiwe, na ukaweze kuwasalimia huko, usafiri jema. Jina la Bwana lisifiwe. Kama kuna mwingine basi wakati ndio huo, maana usije ukalaumu mama watoto wengi. Jina la Bwana lisifiwe. Karibu kijana wangu, karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa majina naitwa Anthony na nimeokoka. Bwana asifiwe. Ninamshukuru kwa mwaka mzima, na kwa uaminifu, na kwa upendo, kwa huruma kwa kila mmoja kwetu. Bwana asifiwe. Na ingawa nilipata ajali kidogo kwa mguu, lakini namzidi kumtukuza huyu Mungu kwa kuwa kama si yeye ningejeruhiwa zaidi. Bwana asifiwe. Naomba pia mkakumbuke nimekuwa pale General wakati nilipokuwa nimeenda kupata matibabu, na wengi wanatamani kama vile mama ameimba wimbo akasema tuombee wagonjwa, tuwatembelee, na wasii pia mkapate kufanya huduma kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nawashukuru kwa wakati wenu na Mungu azidi kuwabariki.
Kuwa pole kijana wangu, Mungu uzima akubariki sana na kupatia afueni ya haraka. Jina la Bwana lisifiwe. Naona kijana wangu mwingine, karibu sana.
Bwana asifiwe. Nafikiri kila mtu aliyo hapa anaweza kusimama na kutoa ushuhuda kusema ni Mungu amemfikisha hapa. Kwa hivyo sitasema hiyo, ila mwaka ukiendelea kuisha kumekuwa na maombi nyingi sana na pastor. Yale ambayo tunatarajia Mungu atuwezeshe. Kwa hivyo nikiwa hapa ni kumkumbuka Mungu na kumzidi kumlilia zaidi yale yote pastor ambao amesema yakaweze kutimia. Nafikiri kila mmoja katika hapa kuna jambo lake angependa lifanyike. Tumeshawasilisha maombi kupitia kwa pastor. Kwa hivyo yaliyobaki sasa ni kumtumainia Mungu aende akatutendee. Kwa hivyo mwaka unapokuja na Mungu akaende kututendea yale yote ambayo tushaweka mbele yake. Amina.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Jina la Bwana lisifiwe. Alikwe Yesu, alikwe Yesu Masihi. Ni wakati basi nimemaliza. Pia mimi nina ushuhuda, ninao ushuhuda mkubwa sana. Namshukuru Mungu mwaka huu. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu Mungu amenitendea mambo makuu ya ajabu. Hakika kama si Mungu sijui ningekuwa nasema nini, na kama huyu si Mungu sijui ningekuwa ninasema nini kuanzia saa hii. Jina la Bwana lisifiwe. Hakika inapendeza, mwaka huu uliingia vizuri, nikaingia mwaka wangu vizuri kabisa, hata ikapendeza kabisa. Lakini ilipofika mwezi wa tatu tarehe 31 ambayo ilikuwa ni siku ya birthday ya kijana wangu, jina la Bwana lisifiwe. Ndio nasema sifa na utukufu Mungu imrudie, kwa sababu nimeona mkono wa Mungu wapendwa, nimeona sana mkono wa Mungu. Mwaka huu nimeona Mungu akinitendea makuu ya ajabu. Yaani vijana wawili walipata kuja wakapata ajali. Ninamshukuru sana huyu Mungu. Mungu alikuwa mwema, amekuwa wa karibu katika maisha yangu. Nimeona akinipigania, akinitendea. Hata hakika ilipopatikana ile ajali, nilipopata ile simu, nilipoenda mahali pale, namshukuru huyo Mungu. Waliniambia tu nishukuru.
Nilipofika mahali pale niliona ukuu wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na utaona Mungu akikutendea makuu ya ajabu. Jina la Bwana lisifiwe. Hakika kama sikupenda huyu Mungu, kama huyu Mungu ningemshika kama kipande cha papa, kama vile Wagiriama wanasema huyu papa ni mnyama ambaye ni nyama ambayo unakula lakini ina chumvi nyingi, inabidi ushike hivi. Huwezi kushika vizuri kwa sababu ina chumvi nyingi, inabidi unakula kidogo kidogo. Jina la Bwana lisifiwe. Hakika wewe kama unamshika huyu Mungu aliyekupatia pumzi hii asubuhi ya leo, mshike Mungu vizuri. Dadangu, mamangu, mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu ambaye yuko mahali hapa, hakika Mungu anatenda makuu. Jina la Bwana lisifiwe. Nimeona Mungu mwaka huu, jina la Bwana lisifiwe. Na ninaomba Mungu azidi kukaa pamoja nasi sisi sote, jina la Bwana lisifiwe. Angalia mwaka ndio huu tunaunusia, bakia madakika masaa ambao Mungu tunaenda kuvuka mwaka mwingine. Tunajua tulikotoka, tunakoenda hatujui, lakini ni nani anayejua? Mungu peke yake. Tanguliza Mungu, kwa maana hata dakika 5 zinazokuja hujui, lakini Mungu ukimweka mbele, basi kila kitu utakiona kiko sawa. Jina la Bwana lisifiwe. Yeye ndiye kimbilio, ndiye tegemeo, kama anavyosema neno lake, mimi nitakuwa pamoja nao. Jina la Bwana lisifiwe. Anasema wewe wangu, nimekuchagua wewe ni wangu. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa sababu amekujua wewe Yakobo. Jina la Bwana lisifiwe. Amekujua wewe Israeli. Jina la Bwana lisifiwe. Basi mimi ninamrudia sifa na utukufu, mrudie huyu Mungu, kwa sababu ni kwa sababu ya ukuu wake, si kwamba eti nilikuwa ni mzuri ama nimefanya nini kizuri kwa Mungu, no. Imegharimu mkono wake na neema yake. Ndio maana wale watoto sahihi, nashukuru Mungu, mwenye kutembea sasa anatembea, wote wanatembea, hawana shida sahihi. Ibrahim wangu alikuwa angeenda kutiwa lile dude la kufungwa, lakini Mungu alitenda maajabu, hakufungwa, ule mguu ulivunjika. Ujue huyu Mungu usimshike kama kipande cha papa. Mungu alitenda, na Ibrahim alikuja hapa wakati kwa atapata ajali, alishikana na mtoto wa dada Christine, walikuja hapa wakamwona mtumishi. Haikuchukua siku nyingi wakapata hiyo ajali, na ilikuwa Ibrahim alikuwa hapendi hata kuingia kanisani, lakini namshukuru Mungu aliyemvuta mpaka akaingia hapa kwa madhabahu. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini huyu Eli ndiye alikuwa anapenda sana, wakati wote akijisikia hata anashtukia tu amekuja tu kanisani. Jina la Bwana lisifiwe. Omba, omba sana.